Budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa yote ambayo ananijalia na yote ambayo anaendelea kutujalia mimi na wenzangu. Hatuko hapa kwa sababu ya nguvu zetu, hatuko hapa kwa sababu ya ujasiri wetu, hatuko hapa kwa sababu ya ujanja wetu. Tupo hapa kwa sababu Mungu ameamua na Mungu ametupa baraka ya kuwa hapa mbele yenu hii leo. Nina kila sababu ya kuwashukuru wote mlioweza kujumuika leo kwenye uzinduzi huu wa kampeni zetu. Ninajua wako waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Mmeacha shughuli zenu na leo ikiwa ni siku ya Jumapili, wengi wetu pamoja na kukabiliwa na ugumu wa maisha, lakini angalau ndio siku tunayoweza kutulia majumbani na familia zetu. Lakini mmeona mtoe muda wenu huo wa familia zenu muweze kuungana nami pamoja na wenzangu na chama chetu cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kwenye uzinduzi wetu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ninawashukuru sana. Sina namna yoyote ninayoweza kuonesha shukrani zangu kwenu zaidi ya kusema asanteni, asanteni, asanteni sana. Kipekee kabisa naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa taifa, mzee wetu wakili msomi wa Mahakama Kuu Hashim Rungwe Spunda. Huyu mzee ukweli nikiri, sikuwa ninamfahamu vizuri. Nilikuwa ninadhani ninamfahamu mzee Rungwe, lakini ukweli sikuwa ninamfahamu. Baada ya kufanya naye kazi kwa karibu, nimeweza kugundua na kuona kwamba taifa hili lina wazee wengi wenye uwezo mkubwa, wenye uzalendo mkubwa, wenye dhamira na nia njema za taifa lao, lakini bahati mbaya hawana fursa za kutumiwa na taifa hili. Mzee Rungwe ni mmoja kati ya vielelezo vya wazee hao. Ukweli mimi ninakushukuru sana mzee wangu. Nitaendelea kujifunza hekima kwako, nitaendelea kujifunza uadilifu na uzalendo kwako, na nitaendelea kujifunza upambanaji kwako. Tangu tumeanza kufanya kazi pamoja, nimeweza kumwelewa Hashim Rungwe Spunda ni nani, na ninajivunia kuwa karibu naye na kufanya naye kazi. Ninapenda nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti Zanzibar, mzee wetu Mzee Isa Abbas. Ninakushukuru sana kwa hekima zako na busara zako. Hakika umekuwa miongoni mwa nguzo muhimu kwenye chama chetu, hasa tunapojikuta tuko kwenye mambo tunayohitaji hekima na busara. Hujawahi kutuacha nyuma, umekuwa mstari wa mbele kutushauri na kutuongoza kwa kutumia uzoefu wako mkubwa wa kiutumishi na kwenye nyanja ya siasa. Ninakushukuru sana. Kipekee kabisa ninamshukuru sana makamu mwenyekiti wetu bara, Mheshimiwa Devota Minja. Hakika hili ni jembe kweli kweli. Alipokuwa anazungumza nadhani ni mashahidi, nikawa nasema siaendelee endelee tu, manake hata mimi mwenyewe naona raha kumsikiliza, si ndio? Uongo ndugu zangu? Uongo? Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa nafasi hiyo unavyoitendea haki ya makamu mwenyekiti. Mbele ya safari nitatambua kwa unyenyekevu mkubwa nafasi yako nyingine. Napenda kumshukuru na kuwapongeza sana naibu katibu mkuu wa chama chetu bara, Mheshimiwa Mohamed. Hii ni mashine kweli kweli. Unapozungumza CHAUMMA Zanzibar huwezi ukamweka pembeni hata dakika moja, kwa sababu utakwama tu. Ninakushukuru sana kwa namna unavyokijenga chama chetu, unavyokisimamia chama chetu na unavyoendelea kusimamia maslahi na matakwa na mahitaji ya Wazanzibari kupitia chama chetu. Hongera sana. Wa mwisho sio kwa umuhimu, mimi napenda kumuita German machine.
Yenyewe inasaga na kukoboa hapo hapo, haisubiri. Benson Kigaila, nakushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya usiku na mchana ya kukijenga chama chetu. Hakika wewe umekuwa ni mfano kwa viongozi wetu wengi. Hata wanapotaka kulala huko chini wanasema wewe lala, halafu ile mashine ije ikukute umelala. Umekuwa ni chachu ya kuamsha na kuchangamsha viongozi wetu wa ngazi mbalimbali kwa namna na staili yako ya utendaji wa kazi. Mungu akubariki sana. Na baadaye pia nitatambua nafasi yako nyingine. Napenda kutambua viongozi wenzangu wote mlioko hapa, wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu, viongozi mbalimbali wa ngazi za mikoa, wilaya, majimbo, kata. Napenda kutambua washabiki wetu na wafuasi wetu na wanachama wetu mlioko hapa na hata wale ambao wakati huu mnatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Napenda kuwashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari. Napenda kuwashukuru wasaidizi wangu wote na wasaidizi wa viongozi wenzangu ambao nanyi mmekuwa nguzo muhimu kuhakikisha kwamba thamani yetu, heshima yetu inalindwa na inakuwa bora siku hadi siku. Ninawashukuru sana wasaidizi wetu wa ngazi mbalimbali. Ninatambua wako wengi sana, lakini kipekee sana nimtambue Bi Fauzia Ismail Aboud. Mama mzaa chema yupo hapa, naye amesema hataki kupitwa. Ninakushukuru sana mama yangu, nitakuelezea baadaye. Itoshe sasa watu wajue Fauzia Ismail Aboud yuko hapa na umekuwa nguzo muhimu kwenye maisha yangu na kwa ndugu zangu wote. Ninatambua wako wengi, lakini pia kwa niaba ya ndugu zangu wote walioko hapa, naomba nitambue uwepo wa dadangu mkubwa Siata Abubakar. Utawakilisha ndugu zangu wote ambao nawaona wengi mpo. Kuna cha mwisho mwisho kinaniangalia kinanikonyeza konyeza. Nisipomtambulisha hayo nitapata tabu. Haya, mdogo wangu Twawila, hebu njoo akuone. Asante sana, yuko hapa. Nisipomtambulisha atasusa. Nakushukuru sana sana. Kamekuwa kadogo kajanja kweli kwenye maisha yangu. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukupa upendo huo huo. Natambua mpo wengi, siwezi kuwataja mmoja mmoja. Dadangu Zubeda najua uko hapo, wengi najua mpo. Itoshe kutambua kwamba familia yangu namna mnavyoniunga mkono. Dogo amekimbia, alikuwepo hapa, sasa sijui naye amekimbilia wapi. Akija naye nitamtambulisha. Waheshimiwa viongozi wenzangu, nianze kwa kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu cha Ukombozi wa Umma waliotekeleza wajibu wao kwa mujibu wa ibara ya 5, ibara ndogo ya 12 fasili ya 5 ya katiba ya chama chetu kwa kuniteua mimi Salum Mwalimu kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu mwaka huu 2025. Leo tumekusanyika kwenye viwanja vya Biafra kuzindua rasmi kampeni za chama chetu cha Chauma wa kweli na kwa niaba ya Watanzania. Uchaguzi huu wa mwaka 2025 kwenye nchi yetu sio uchaguzi wa kawaida. Huu ni uchaguzi wa maamuzi magumu, ni uchaguzi unaotegemea kura ya kuamua kuendelea na historia ya maumivu, ahadi hewa na umasikini, au tunaanza ukurasa mpya wa maendeleo ambayo kwa miaka 63 ya uhuru serikali zote za Chama cha Mapinduzi zimeshindwa kutumia fursa na rasilimali za asili tulizopewa na Mwenyezi Mungu kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Hivyo tarehe 29 ni wajibu wetu kuchagua ahadi na maneno matupu au kuchagua kuanza safari mpya ya matumaini ya Tanzania ambayo yenye neema kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameijalia. Waheshimiwa wananchi wenzangu wa Tanzania, hotuba yangu ya leo itakuwa ndefu kidogo kwa sababu ilani ya chama chetu cha Chaumma ya 2025-2030 imesheheni maudhui na maono ya mbali sana kwa taifa letu. Naomba tutulie, Na wengi mnajua sio kawaida yangu sana kusoma, lakini leo nitasoma kwa kiwango kikubwa ili niweze kuwapitisha vizuri kwa ufasaha na kwa ufanisi, nikitambua kiu na shauku ya Watanzania kutaka kujua Tanzania chini ya serikali itakayoundwa na Chama cha Ukombozi wa Umma inakwenda kuwa nchi ya aina gani. Ndugu zangu, mimi binafsi ni mwandishi wa habari, na bahati nzuri sana makamu wangu wa rais tarajiwa naye ni mwandishi wa habari, na hata mama yangu ni mwandishi wa habari. Sasa niseme tu, kwa kuwa kitaaluma mimi ni mwanahabari, na hili nimependa nianze nalo mwanzoni kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ya imani thabiti nilionayo juu ya tasnia ya habari na nafasi, mchango na umuhimu wa tasnia ya habari katika maendeleo ya taifa lolote. Kwa hivyo naomba mtambue, kwa kuwa mimi kitaaluma ni mwanahabari na mgombea mwenza wangu naye ni mwanahabari pia, tukiingia madarakani tutaifanya habari sio tu kuwa sekta bali kuwa muhimili kama ilivyo serikali, bunge na mahakama. Sekta ya habari sio tu kwamba itazalisha ajira nyingi, bali ndiyo kichocheo cha ustawi wa taifa lolote duniani. Muhimili wa habari ndio unaweza kusaidia kuwa kiunganishi cha mihimili mitatu, yaani serikali, bunge na mahakama. Kwa muda wote huo tumeweza kufanya check and balance, lakini pia kuonyesha dunia sisi wa Tanzania ni kina nani na utamaduni wetu ni upi, kwa sababu habari ndio hueleza utamaduni wa jamii au taifa. Hivyo basi, mimi na mwenzangu pamoja na chama chetu cha CHAUMMA kwa makusudi tumeamua kuweka habari katika hadhi ya juu kwa sababu tunaamini inastahili kuwa hivyo, na ndio jicho pekee litakaloimulika serikali yetu na kuwahabarisha Watanzania juu ya udhaifu wetu, juu ya kasoro zetu, na kupitia kwao maoni, ushauri na mapendekezo ya Watanzania yatapitia huko. Kwa hiyo tutaiweka tasnia ya habari kwenye daraja la juu, na sio tu kusema mhimili wa nne wa dola usio rasmi, bali tutaukwenda kuurasimisha na kuwa mhimili rasmi wa dola ndani ya taifa letu. Serikali yoyote inayojificha kuonwa na vyombo vya habari ni serikali iliyojaa udhaifu. Serikali yoyote inayoviogopa vyombo vya habari ni serikali dhaifu. Serikali yoyote isiyopenda kutambua na kuipa nafasi na hadhi tasnia ya habari ni serikali isiyo safi. Serikali tunayokwenda kuiunda CHAUMMA, ambayo mimi nitakwenda kuiongoza, sina hofu wala mashaka ya kuogopa kumulikwa, iwe ndani iwe nje, iwe mvua iwe jua, iwe mchana iwe usiku, kwa sababu nakwenda kuunda na kuongoza serikali safi na iliyojaa uadilifu. Hivyo tasnia ya habari, mjiandae kwa ajili ya kutekeleza wajibu wenu na kusimamia wajibu wa taaluma yenu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Ndugu zangu, baada ya usuli huo, naomba niwapitishe kidogo kwenye hali ilivyo kwenye nchi yetu kwa sasa. Tangu tupate uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 na mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, taifa letu limekuwa chini ya uongozi wa chama kimoja cha siasa na ambacho awali kiliwaeleza Watanzania kuwa tatizo la umasikini, kukosa uhuru na maendeleo ya watu wake kulitokana na sera mbovu za wakoloni. Watanzania waliunga mkono hoja hiyo na kuamua kupambana na hatimaye kumuondoa mkoloni aliyekuwepo kwenye utawala, na hivyo wakaingia viongozi wazawa na ambao walilieleza taifa kuwa kuna maadui watatu wa kukabiliana nao ambao walikuwa ni ujinga, umasikini na maradhi. Watanzania waliamua kukabiliana na maadui hao ambao kwa bahati mbaya mpaka sasa bado wapo na hawaonekani kupunguza, achilia mbali kuondoka, bali wameongezeka kwa ukubwa na kasi yake. Katikati ya mapambano dhidi ya maadui watatu waliokuwepo, taifa likatangaziwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa ili nchi iweze kuendelea Inahitaji vitu vinne ambavyo ni ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Katika tathmini yetu sisi CHAUMMA tumebaini kuwa ardhi na watu vipo vya kutosha, ila pamekosekana siasa safi na uongozi bora, na ndio maana tunashindwa kutokomeza maadui watatu tangu tupate uhuru. Aidha, tumebaini kuwa badala kutokomeza maadui watatu wa hapo awali, watawala wameongeza maadui wengine wapya ambao wanalitafuna taifa, ambao ni pamoja na kukosekana maadili ya viongozi kunakopelekea uwepo wa ufisadi, upendeleo, ubaguzi na kutungwa kwa sheria mbovu na kandamizi. Mambo haya yamesababisha kuwa na taifa lililogawanyika kwenye matabaka kama ilivyokuwa wakati wa utawala wa mkoloni ambaye tuliaminishwa kuwa ndio alikuwa kikwazo kikuu cha kuzuia upatikanaji wa maendeleo kwenye nchi yetu. Waheshimiwa viongozi wenzangu na Watanzania wenzangu kwa ujumla, ilani yetu CHAUMMA imelenga kutoa majawabu, yani namna gani kama taifa tutaweza kujitoa katika mtanziko huu wa kukosa maendeleo na kukithiri kwa umasikini wa kipato miongoni mwa wananchi tangu tulipopata uhuru, na wakati huo huo tabaka la watawala wakiendelea kujineemesha kwa kutumia rasilimali za umma kwa manufaa yao binafsi. Ilani hii imezingatia maoni ya wadau mbalimbali, dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025-2050, malengo ya maendeleo endelevu na mikataba pamoja na matamko mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania tumeyaridhia. Chama chetu cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimejipanga kuja na majawabu ni namna gani kitakwenda kutatua changamoto hizo katika sekta mbalimbali nchini. Hivyo basi, badala ya kubakia tukilalamika, sisi tumekuja na majibu na sio malalamiko. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ilani yetu inalenga kuhamasisha umma ili kuwa na mkakati wa pamoja wa kukabiliana na changamoto zilizopo mbele yetu kama taifa, na hatimaye kwa umoja wetu tuweze kuangamiza wale maadui watatu wa zamani na wale wapya waliotengenezwa na tabaka la watawala lililoko madarakani hivi sasa, ili hatimaye tuweze kuwaondoa maadui hao na baadaye kama taifa tuweze kupata maendeleo ya kweli kwa watu wote bila kujali hali zao, dini, kabila, rangi na matabaka yao. Ilani yetu inalenga kuiongoza serikali kwenda kutumia rasilimali za taifa zilizopo kwa manufaa ya kila mmoja wetu, kwani tunatambua kuwa kama taifa tuna jamii ambayo inatofautiana katika ziada, lakini yenye usawa katika mahitaji ya msingi. Hatuwezi kushindana na Mungu alivyoumba. Hajatuumba wote sawa. Tunatofautiana. Lakini tunapotofautiana kwenye ziada isiwe kikwazo kwenye mambo ya msingi kama Watanzania wote kuyapata kwa usawa, hadhi na ubora unaostahili. Kwa hiyo tunatambua uwepo wa ziada, lakini tunatambua na tutalinda haki ya usawa wa kila Mtanzania kupata yote anayostahili kuyapata. Ndugu zangu wa Tanzania, ilani yetu imejengwa kwenye nguzo kuu 7 kama ifuatavyo. Mosi, kukuza uchumi jumuishi kwa kufungamanisha sekta zote za uzalishaji na biashara kwa lengo la kupunguza umasikini wa kipato kwa mtu mmoja mmoja. Mbili, kuboresha maisha na ustawi wa jamii ya Watanzania. Tatu, kuwa na uongozi wenye maadili, utu wa haki za binadamu na utawala wa sheria pamoja na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Nne, kuweka sera na mifumo rafiki ya kodi, tozo na ushuru ili kupunguza ugumu wa maisha na kuvutia uwekezaji kwenye sekta zote muhimu. Tano, kukifanya kilimo kuwa njia kuu ya kukabiliana na umasikini wa kipato na kuliwezesha taifa kuwa na chakula cha uhakika wakati wote. Sita, kutumia fursa za teknolojia kwa ajili ya kujenga uchumi shirikishi na ambao upo jumuishi. Saba, kuhuisha na kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wenzangu, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, katika ilani yetu tuna maeneo yafuatayo ambayo ni maeneo mahususi, yapo 16. Moja, mfumo wa utawala. Mbili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, maadili ya uongozi. Tano, Madaraka ya umma. Sita, huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji, nishati na kwa watu wote wakiwemo watu wenye makundi maalum. Saba, kukuza uchumi. Nane, madini. Tisa, nishati. 10, ardhi na maendeleo ya watu. 11, maliasili na utalii. 12, maendeleo ya kilimo na mifugo. 13, teknolojia ya habari na mawasiliano. 14, miundombinu na uchukuzi. 15, mambo ya nje na diplomasia, na 16, utamaduni, sanaa na michezo. Maeneo haya 16 tumeyachagua tukitambua kwamba tuna majawabu ya kutoa kwenye maeneo haya, tukiamini kuwa yatabeba nguzo kuu na falsafa kuu ya ilani yetu na serikali tunayokwenda kuiunda ya kumwondolea Mtanzania umasikini wa kipato. Watanzania wenzangu, mabibi na mabwana, naomba niwapitishe angalau kwa uchache kwenye kila eneo ili muweze kujua na muweze kujiandaa. Tarehe 29 mnakwenda kuichagua CHAUMMA kwa sababu zipi? Mosi, eneo la mfumo wa utawala. Watanzania wenzangu, CHAUMMA inaamini katika mfumo wa serikali tatu, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Tanganyika na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hivyo basi, jambo hili tumeona tuliweke mbele, na kama ambavyo mimi wakati wote nimesema na sijawahi kumung'unya maneno kwenye suala la muungano wa nchi yetu, nitakuwa mtu wa mwisho, na nimeyasema haya nikiwa raia wa kawaida, niliyasema hayo nikiwa mtumishi kwenye tasnia ya habari, na nimeendelea kuyasema hayo hata baada ya kuwa kiongozi wa kisiasa. Msimamo wangu juu ya muungano wa nchi yetu, mimi na wenzangu tumekutana tukishabihiana kwenye mitazamo. Sisi ni waumini wa muungano wa serikali tatu, iwepo serikali ya Jamhuri ya Watu wa Tanganyika, iwepo serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na Watanganyika wawaulize Wazanzibari, mngependa tushirikiane kwenye kipi? Na Wazanzibari wawaulize Watanganyika, mngependa tushirikiane kwenye kipi? Kwa pamoja Tanganyika na Zanzibar tukutane kwenye serikali ya tatu itakayoitwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara zote nimesema nitakuwa mtu wa mwisho katika taifa hili kupiga kura ya kuuvunja muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba wa taifa la Jamhuri ya Watu wa Zanzibar mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume hawakukosea kuunda muungano. Maono yao hayakuwa mabaya, ila waliowaachia huu muungano wamekuwa watu wabaya, wakiufisidi, wakiutesa na wakiulinda kwa mtutu wa bunduki. Tumesema mimi na wenzangu tutailinda tunu ya muungano wa taifa hili, lakini nitakuwa wa mwisho kuruhusu muungano huu kuvunjika. Na naomba Watanzania mnielewe, nitakuwa mtu wa mwisho kwenye taifa hili kuruhusu muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjika, lakini nitakuwa mtu wa kwanza kufanya maamuzi yoyote, kushirikiana na yeyote na kujumuika kwenye mchakato wowote wa kuufanya muungano huu uwe wa serikali tatu wenye haki kwa pande zote mbili na unaobeba hadhi na heshima ya mataifa yote mawili sawa. Hatuko tayari kuona muungano unaolindwa kwa lugha nyepesi nyepesi, wala hatuko tayari kuona muungano unaoendelea kuishi kwa vitisho au kwa mitutu ya bunduki. Tutaulinda muungano wetu kwa nafsi zetu njema, kwa nia zetu njema, kwa dhamira zetu njema, tukidumisha udugu na upendo tulioachiwa na wasisi wetu hayati baba wa taifa na Sheikh Abeid Amani Karume kwa mioyo yetu. Watanzania wenzangu mlioko hapa na mlio maeneo mbalimbali mnaonifuatilia, tuna eneo la utumishi na utawala. Kama CHAUMMA tunatambua changamoto nyingi zinazowakabili Watumishi katika sekta ya umma tunatambua ziko nyingi, zipo za bahati mbaya na zipo za kutengenezwa kwa makusudi ili kuwadhoofisha watumishi wa umma. Kama chama tunachoomba ridhaa kwenu wa Tanzania, tunakusudia kwenda kulinda, kutetea na kuendeleza maslahi ya watumishi wa umma wa kada zote, kwenye idara zote na kwenye nyanja zote. Na ni ahadi ya serikali inayoenda kuundwa na CHAUMMA baada ya tarehe 29 Oktoba kwamba ndani ya miaka 5 ya uongozi wetu tutahakikisha kima cha chini cha mshahara wa serikali itakayoongozwa na CHAUMMA isipungue shilingi 800,000 za Kitanzania baada ya kuondoa makato yote ya kodi. Tunafanya hivyo tukitambua hali ngumu ya watumishi wa umma wanaokabiliana nayo, wanaoteseka usiku na mchana kutafuta kidogo kuendeleza maisha yao, wanaohangaika usiku na mchana kujitafutia maendeleo, angalau ya kununua pikipiki, angalau ya kununua baiskeli na angalau ya kujenga vibanda vya kuwastiri wao na watoto wao. Tunaamini namna mojawapo ni kuhakikisha tunaongeza kima cha chini kutoka kilichoko sasa na ndani ya kipindi cha miaka 5 angalau tufikie kiwango cha shilingi 800,000 fedha taslimu. Lakini pamoja na hiyo, tunatambua tunapokwenda kuongeza marupurupu haya na maslahi haya ya watumishi wa kada zote, lazima na wao wawe tayari kutambua wajibu wao kwamba mishahara wanayolipwa, marupurupu wanayolipwa, maslahi wanayolipwa yanatokana na jasho la Watanzania. Hivyo basi na wao hawatokuwa na budi ya kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa talanta zote ambazo Mungu amejawalia. Hatutokuwa tayari kuongoza serikali yenye watumishi wanaoiona serikali kuwa ni shamba la bibi, kwamba iba hushughulikiwi, haribu utahamishwa kituo. Hiyo tunasema big no, hapana. Kila mtumishi wa serikali tutakwenda kuweka vigezo vya upimaji wa ufanisi serikalini kwa maana ya KPIs, yani Key Performance Indicators, na utaratibu na utamaduni wa kulindana huo tunakwenda kuachana nao. Ukiharibu sehemu moja na ikathibitika umeharibu kwa makusudi, sahau kubakia kuwa mtumishi wa serikali au kuwa mtumishi wa umma. Wanaohitaji nafasi hizo wako wengi na wako wenye sifa na vigezo. Ukiharibu hutolewi pointi A kupelekwa pointi B, utapelekwa nyumbani na deni hilo la usumbufu na uharibifu uliofanya utalilipa, kwa sababu kodi za Watanzania lazima tuzilinde. Tunatambua uwepo wa mafao ya watumishi wa umma wanapostaafu. Na hapa ndugu zangu, naomba niwaambie kwa dhati, serikali ya CHAUMMA itahakikisha kuwa katika siku 100 za kwanza madarakani itawasilisha bungeni muswada wa marekebisho ya sheria kwa ajili ya kuondoa utaratibu uliowekwa wa sheria wa kikokotoo kwa ajili ya kuwalipa watumishi wa umma mafao yao pindi wanapostaafu. Tutarejesha utaratibu wa fomula ya zamani ili kuwawezesha watumishi wa umma wanapostaafu kuweza kuanza maisha mapya badala ya mfumo wa sasa ambako watumishi wanalazimika kulipwa kidogo kidogo mafao yao, jambo ambalo linawasababishia wastaafu wengi kushindwa kupanga maisha mapya baada ya kustaafu utumishi wa umma. Ndugu zangu, eneo la pili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge litakuwa muhimili unaojitegemea na wenye kujiendesha bila kuingiliwa na mhimili mwingine ili waweze kutimiza wajibu wao kikamilifu kwa niaba ya wananchi ambao wamewachagua kwenda kuwakilisha. Mazoea ya bunge kuwa sehemu ya serikali au kuilinda serikali kwa makusudi pasipo na maslahi mapana ya taifa, mazoea hayo sisi CHAUMMA tunawaahidi wa Tanzania tunakwenda kuyafuta. Bunge lazima lisimame kuwa bunge, liweze kuiangalia serikali, liweze kuikemea serikali na liweze kuidhibiti serikali. Kama nilivyowaambia kwenye utangulizi wangu, sina sababu yoyote ya kuenda kulindwa wala kulinda. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia Watanzania wenzangu, mimi sijawahi kuwa mtumishi wa umma, sijawahi kuwa mtumishi wa umma. Wala mama yangu yule hajawahi kuwa mtumishi wa umma, Wala sina ndugu wa damu wa karibu ambaye ni mtumishi wa umma. Hilo linanifanya kuingia Ikulu, kukalia kiti cha urais kwa kujiamini, nikiwa sina mawaa, ni msafi na sina wa kukihofia yanapokuja maamuzi magumu ya Watanzania. Sijawahi kuwa katibu mkuu, sijawahi kuwa mkuu wa wilaya, sijawahi kuwa mkuu wa mkoa, sijawahi kuwa mkurugenzi, sijawahi kuwa afisa maduhuli wa serikali, sijawahi. Hivyo mna kila sababu ya Watanzania kutumia hilo kama silaha muhimu kwangu dhidi ya wengine wote, ya kuona kwamba ninaingia nikiwa msafi, ninaingia nikiwa na uwezo, ujasiri na uthubutu wa kufanya maamuzi, kwa sababu sina wa kumlinda, na zaidi ya yote sina miadi wala ahadi ya kukutana na yeyote Ikulu. Ninaingia mimi na haki na maslahi ya Watanzania kupigania nchi yangu. Ndugu zangu wa Tanzania, Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama muhimili muhimu na nguzo muhimu ya taifa. Mahakama ndiyo mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba yetu. Pamoja na mahakama kuwa na mamlaka ya mwisho katika utoaji haki, kuna mambo ambayo yanapaswa kurekebishwa na kuboreshwa ili wananchi waweze kupata haki zao kwa wakati na bila kucheleweshwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaifanya mahakama ishindwe kutimiza wajibu wake muhimu, jambo ambalo linaweza kuhatarisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa ambao leo tunaufurahia. CHAUMMA katika kuhakikisha kwamba mahakama inatekeleza majukumu yake ipasavyo, tutafanya yafuatayo. Moja, CHAUMMA itahakikisha kwamba bajeti ya mahakama kama itakavyoombwa na mahakama na kama ilivyopitishwa na bunge inatekelezwa kikamilifu na kuifikia mahakama kwa wakati ili kurahisisha utendaji kazi wa mahakama. Suala la ufinyu wa bajeti isiwe fimbo ya kuichapia mahakama na kuifanya mahakama kuwa kibembelezi kwa serikali. Itaandaa bajeti yake, itaipeleka bungeni, na ikitoka bungeni serikali itakuwa na wajibu wa kuipatia kama ilivyoombwa na kwa wakati, ili kuhakikisha mahakama inakuwa imara. Na hii ni pamoja na maisha ya majaji. Majaji wetu hawa lazima tukubali, wana maisha magumu sana, sio tu ya kimaslahi, lakini hata nyinyi nikiwauliza nani ndugu yake jaji hapa, alafu wanaonana onana kirahisi rahisi tu. Majaji kutokana na majukumu yao, kutokana na unyeti wao, ukweli wanaishi maisha ya upweke, hawapaswi kuingiliana na kuchangamana na watu ili kuepuka migongano ya kimaslahi juu ya mambo wanayoyasimamia. Lazima serikali iwe tayari kufidia upweke ule. Lazima serikali iwe tayari kufidia hali ya majaji wetu wanavyoishi ili kuwafanya na wao watende haki huku wakiwa na furaha ndani ya mioyo yao. Na hilo serikali itakayokwenda kuundwa na CHAUMMA, na waahidi na wahakikishia Watanzania kwamba majaji katika nchi yenu wataishi kwa raha, wataishi kwa amani na wataishi wakiwa very independent ili waweze kutimiza wajibu wao kwa ukamilifu. Na hii ni wanapokuwa kazini na pale watakapostaafu. Tatu, CHAUMMA itahakikisha kwamba maslahi ya watumishi wa mahakama yanaboreshwa, ikiwemo kulipwa stahiki zao kwa wakati wanapotekeleza majukumu yao. Pamoja na majaji, mahakama bado inayo watumishi mbalimbali wanaostahili kulipwa vizuri kama ilivyokuwa kwa watumishi wa umma. Serikali inapoangalia maslahi ya majaji na maslahi ya watumishi na watendaji wengine wa mahakama, watendaji wa mahakama na majaji na mahakimu nao watambue wana wajibu wa kuthamini na kulinda pesa zinazotokana na walipa kodi za kuwafanya wao waishi vizuri. Tunachohitaji kwao sio vigelegele, tunachohitaji kwao sio ugoigoi, tunahitaji kwao jambo moja tu, wasimamie haki, walinde haki na waheshimishe haki za Watanzania wakati wote. Ndugu zangu Watanzania mnaonisikiliza na mlioko hapa, tuna suala la maadili ya uongozi. CHAUMMA inatambua kuwa misingi ya mabadiliko ya kweli ni uongozi unaojengwa juu ya uadilifu, uwazi, ukweli, kujitolea na kuheshimu mamlaka ya wananchi, na uongozi unaoheshimu watu wake, katiba ya nchi na utawala wa sheria. Pamoja na hilo, ni ule ambao pia unaongozwa na hofu ya Mungu. Tunaamini kwamba Uongozi si nafasi ya kujinufaisha binafsi, bali ni dhamana ya kuhudumia umma. Ilani hii inahakikisha kuwa uongozi wenye maadili si kauli mbiu tu, bali ni mfumo wa kiuongozi unaoongoza kila hatua ya utawala wa nchi. Hatuhitaji kuimba tu wimbo utawala wa sheria, utawala wa sheria. Tunahitaji kuwa na nchi ambayo hakuna kiongozi aliye juu ya sheria. Sheria zitakuwa juu ya kila mmoja, ikiwemo mimi, iwapo mnanipa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitotaka na siombei niwe juu ya sheria. Na ndio maana nimesema nitakwenda kuufanya muhimili wa habari kuwa mhimili rasmi ili uweze kunimulika. Nitakwenda kulipa uhuru bunge ili liweze kunisimamia. Nitakwenda kuipa uwezo mahakama ili iweze kunihukumu pale ambapo sitendi haki. Watanzania wenzangu, madaraka ya umma pamoja na serikali ya mitaa. Tutaandika upya sheria ya serikali za mitaa ili kuimarisha madaraka ya umma katika ngazi za mitaa na kuhakikisha kuwa serikali kuu haiwezi kupoka madaraka yake ambayo yamewekwa kwa mujibu wa katiba. Serikali za mitaa zinasimamia suala la kudumisha ulinzi na usalama katika maeneo ya mipaka yake. Serikali ya CHAUMMA italiondoa suala hili kwa wakuu wa wilaya na kuwa chini ya halmashauri kama ambavyo limeagizwa na katiba ibara ya 146 fasili ndogo kwanza kipengele B. Serikali ya CHAUMMA itarejesha vyanzo vyote vya mapato vya halmashauri ikiwemo ushuru na tozo mbalimbali ambazo zimechukuliwa na kupelekwa serikali kuu. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna suala la huduma za jamii, yaani elimu, afya, maji, lishe kwa wote pamoja na makundi maalum. Kuhusu jambo hili, lengo kuu la CHAUMMA katika sekta ya elimu ni kuongeza bajeti za kila mwaka ili kugharamia mahitaji ya elimu kikamilifu. Kwa hivyo, serikali ya CHAUMMA itatenga angalau asilimia isiyopungua 20 ya bajeti ya nchi kama ilivyosainiwa katika azimio la Dakar ili kuhakikisha chakula kinatolewa bure katika shule zote za serikali za msingi na sekondari. Na hapa ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnielewe na naomba tuelewane. Hili tunamaanisha haya mambo yaliwezekana. Haya mambo yaliwezekana na bado yanawezekana. Leo mashuleni kuna njaa kwa sababu watoto wakubwa hawasomi tena kwenye shule za serikali. Wakati huo tunasoma, mimi pamoja na umri wangu huu mdogo, lakini wakati ninasoma, nilisoma hapo Kibaha, shule ya sekondari Kibaha hapo, tulikuwa tunakula kuku, tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakula ubwabwa msafi, nyama safi. Tunashindwa nini kuhudumia wanafunzi wetu? Na ndio maana tunafaulu. Leo mtoto unamwacha na njaa. Na siku hizi kuna tabia katabia ambako ukweli sio chakula tunachokimaanisha. Hatudharau, lakini watoto wetu wanalishwa vyakula visivyokuwa na lishe na wala visivyokuwa na ubora wowote, ili mradi tu wamepewa chakula shuleni. Tunamaanisha chakula na tunamaanisha chakula ambacho ni lishe kwa watoto wetu. Ngazi zote za elimu, watoto wetu watapata chakula na chakula cha uhakika. Iliwezekana na inawezekana, na CHAUMMA tutasimamia uwezekano huo. Mbili, serikali tunakwenda kuiunda CHAUMMA itaongeza ujenzi wa shule mpya na kuongeza madarasa katika shule zilizopo ili kupunguza mlindikano wa wanafunzi madarasani. Tutakwenda kuajiri walimu wa kutosha ili kuboresha uwiano mzuri wa mwalimu kwa wanafunzi kwa kuhakikisha mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi wasiozidi 45 darasani. Serikali itakayokwenda kuundwa na CHAUMMA tutatumia teknolojia ya kidijitali hususan elimu mnemba, yani artificial intelligence, katika kufundishia wanafunzi kama njia nyingine mbadala ya kukabiliana na tatizo la uhaba mkubwa wa walimu hapa nchini. Tutaboresha miundombinu ya maji safi na salama mashuleni pamoja na kuhakikisha vyoo vya shule zote ni safi na salama wakati wote. Haiwezekani tunaanza kuwafundisha watoto wetu tabia za uchafu shuleni kwa vyoo kuwa vichafu. Haiwezekani tunawafundisha watoto wetu makuzi mabaya ya kutojua kwamba maji safi na salama ni muhimu. Kila shule ikiwa ni taasisi ya umma katika nchi hii itahakikishiwa maji safi na salama na vyoo safi ili watoto wetu waweze kusoma kwenye mazingira mazuri. Kuweka sera nzuri Juu ya lugha ya kufundishia. Na katika hili CHAUMMA tutaamini katika kuwafundisha watoto lugha zote mbili katika hatua za awali, yaani Kiingereza na Kiswahili, kama sehemu ya kuandaa kuweza kukabiliana na changamoto zote za kidunia ikiwemo katika soko la ajira. Aidha, serikali ya CHAUMMA itahakikisha kwamba ruzuku ya capitation grant inagharamia pia upatikanaji wa taulo za kike ili kulinda utu, afya na heshima ya mtoto wa kike na kuhakikisha hakosi masomo kwa sababu ya kuwa katika siku za hedhi. CHAUMMA itatoa taulo za kike bure mashuleni. Hatua hii itakwenda sambamba na kutenga vyumba maalum katika kila shule ili kumpa mtoto wa kike faragha na staha anayostahili wakati wote anapohitaji kujihudumia. Eneo la afya. Lengo la ilani ya CHAUMMA katika sekta ya afya ni pamoja na kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya nchini kwa kuongeza bajeti za afya za kila mwaka na kuanzisha mfuko wa bima ya afya kwa wote wenye kujumuisha wananchi wote bila kumuumiza au kunyonya zaidi kipato cha Mtanzania masikini. Serikali ya CHAUMMA itahakikisha inatenga ruzuku ya kutosha ili kufidia michango ya wananchi wa kipato cha chini katika skimu za bima ya afya kwa kuhakikisha wanapata huduma za afya wakati wote. Hili tutalifanya kwa kuongeza bajeti za kila mwaka ili kufikia azimio la Abuja la kutenga angalau 15% ya bajeti yote ya nchi katika afya. Pia tutashirikiana na sekta binafsi kuongeza kasi zaidi ya ujenzi wa vituo vya afya vilivyo karibu na wananchi, hususan kuongeza vituo vya afya vya ngazi ya kata. Itaajiri watumishi zaidi katika sekta ya afya ili kukabiliana na uhaba wa 64% ya watumishi na watendaji wa kada mbalimbali za afya uliopo hivi sasa, wakiwemo madaktari, wauguzi na wataalamu mbalimbali wa sekta ya afya. Itahakikisha huduma zote za msingi sio tu kwamba zinabebwa kwenye mfuko wa bima ya afya kwa wote, lakini zinapatikana na zinapatikana kwa gharama ya bila ya malipo. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza hapa na wale ambao mnanifuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kuhusu sekta ya maji, lengo la CHAUMMA ni kuwaunganisha Watanzania wote wa mijini na vijijini na mtandao wa maji safi na salama ya bomba. Katika kufikia lengo hilo, CHAUMMA tutafanya yafuatayo. Moja, itatenga bajeti ya kutosha za miradi ya maendeleo ya maji kila mwaka ili kuongeza kasi ya kuwaunganishia Watanzania na mtandao wa maji safi na salama nchini kote. Mbili, itaanzisha miradi ya kuvuna, kuhifadhi, yani benki za maji, na kufanya matumizi endelevu ya maji ya mvua kwa ajili ya shughuli ya matumizi ya kawaida pamoja na matumizi ya shughuli za kiuchumi hususan kilimo, mifugo na viwanda. Tatu, tutadhibiti upotevu wa maji hasa maeneo ya mijini ambako husababishwa na uchakavu au ubovu wa miundombinu ya maji. Na tunatambua kwenye nchi hii maji limekuwa ni shamba la bibi. Miradi inajengwa ya mabilioni, inakwenda kuzinduliwa kwa mbwembe, maji yanatoka siku ya uzinduzi, baada ya hapo maji hayapatikani. Usanii huu kwenye sekta ya maji tunataka tuhakikishie Watanzania tunakwenda kuukomesha. Ndugu zangu, suala la lishe kwa wote kama ambavyo tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara kama sera mojawapo ya msingi ya chama chetu. Serikali ya CHAUMMA katika kutekeleza hilo na kufikia malengo ya lishe kwa wote itafuta kodi zote katika bidhaa za vyakula ili kuhakikisha vyakula vinapatikana kwa bei nafuu nchini. Hatuna sababu ya kuwa na mlundikano wa kodi na tozo kwenye vyakula. Hakuna. Acha chakula liwe na lishe bora. Acha chakula liwe na chakula cha kutosha. Na Watanzania lazima muelewe, chakula ni silaha mojawapo ya uhakika wa usalama wa taifa kwenye nchi yoyote. Taifa lenye njaa haliwezi kuelewana. Taifa lenye njaa halina ustahimilivu. Taifa lenye njaa halina uvumilivu. Kucheza na chakula, kucheza na bei za vyakula ni kutengeneza bomu katika taifa hili ambalo likilipuka hayupo mwenye uwezo wa kulizima. Ili tusifike huko, serikali inayokwenda kuundwa ya CHAUMMA kwa ridhaa yenu baada ya tarehe 29 Oktoba mwezi ujao ni kuhakikisha tunaondoa kodi zote kwenye bidhaa za chakula ili bei za chakula ziwe chini na kila Mtanzania aweze kumudu milo mitatu kwa uhakika wa 100%. Itaanzisha sera na mkakati wa lishe kwa wote, yaani tutazindua ubwabwa kwa wote.
Hii itakuwa ni kampeni maalum ili kuhakikisha kila Mtanzania, hususan wanafunzi, wazee, wagonjwa wa hospitalini na mama wajawazito wanapata lishe bora wakati wote bila kujali hali ya vipato vyao. Leo tuna tatizo kubwa la utapiamlo na ile wanaita viribatumbo. Kama taifa hatuoni, tunafanya mchezo mchezo, wakati zaidi ya 30% ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo na maradhi ya viribatumbo. Halafu tunaliona tukiimba suala la ubwabwa, watu wanaona kama ni suala la utani. Watoto wenye utapiamlo watapata wapi maarifa na uwezo darasani? Watoto wenye utapiamlo lini watakuwa na fikra ya kuwaza namna gani ya kujiendeleza? Hatuwezi kuona idadi kubwa kiwango hicho ya watoto kwenye taifa letu wanateseka. Tutaondoa changamoto hiyo kwa kuhakikisha lishe bora kwa kila Mtanzania. Hali kadhalika kwa wamama wajawazito. Amezungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa suala la wamama mnakwenda kujifungua kama mnakwenda kuanza kidato cha kwanza shule ya bweni. Hapana. Hapana. Manake ukianza shule ya bweni ndo unabeba beseni, ndoo, chandarua, dumu la maji, sijui wembe, sijui mkasi. Huyo tumuache mtoto anakwenda kujiunga shule ya bweni. Mama mzazi unaondoka, mtoto anakulilia, mama mbona unamkimbia baba? Kwa sababu anakuona umebeba madumu, umebeba ndoo, umebeba mto, umebeba foronya. Hatutaki kusababisha sio tu msongo wa mawazo kwa wanawake, lakini hatutaki kuwasababishia hofu na mashaka watoto wetu. Utaondoka nyumbani kama ulivyo, utakwenda kujifungua, vifaa vyote utavikuta shuleni, utavikuta hospitalini, na zaidi ya yote utakuta na chakula. Hakuna mzazi atakayenyimwa lishe, wala hakuna mzazi atakayesubiri lishe itoke nyumbani aletewe. Mtakuta hiyo, na hiyo ndio itakuwa heshima na alama tutakayoweka kwenye taifa hili ya kumwenzi mzee wetu Mzee Hashim Rungwe leo akiwa hai, na siku Mungu akimchukua atasema taifa hili liliasisi lishe kwa wote, na hiyo ilikuwa ni sera ya mzee wa Ubwabwa, Mzee Hashim Rungwe. Ndugu zangu, serikali inayokwenda kuundwa na CHAUMMA itaongeza uwekezaji katika kilimo, hususan kilimo cha umwagiliaji kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kuondoa hatari ya njaa katika vipindi vya ukame. Itaongeza tija na uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara ili kumhakikishia Mtanzania chakula cha bei nafuu, kipato cha uhakika na uwezo wa kumudu mlo kamili. Ndugu zangu, tuna eneo la ujenzi na makazi, na hii ni changamoto. Leo hata tulioko Dar es Salaam tunashindwa kujenga vibanda tu vya maana vya kuishi. Ukienda huko vijijini leo bado kuna Watanzania wanaishi kwenye nyumba za tembe. Yaani kuna nyumba za tembe leo Watanzania bado wanaishi. Kuna miji mingine makao makuu ya mikoa, nenda Lindi mjini pale, nyumba ya udongo. Unajiuliza nini faida na maana na tafsiri ya kuwa na serikali inayokusanya kodi. Sisi CHAUMMA tunasema tutapunguza kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vyote vya ujenzi kutoka 18% ya sasa hadi 9% kwa lengo la kukuza sekta ya ujenzi nchini, kutoa motisha kwa wafanya biashara na wawekezaji wa vifaa vya ujenzi ambao watakuwa wakiwekeza na kusambaza vifaa na bidhaa za ujenzi maeneo ya vijijini ili kuwezesha maeneo hayo kuweza kujenga nyumba za kisasa. Kuondoa tozo za maendeleo ya viwanda zilizowekwa kwenye vifaa na bidhaa za ujenzi nchini kwa kipindi cha miaka 10 ili kuwawezesha wananchi kujenga majengo ya kisasa na kwa bei nafuu. Hapa tunamaanisha nini? Wale wote ambao watakuwa tayari kwenda kutoa huduma za vifaa vya ujenzi vijijini, serikali itawaondolea na kuwapunguzia kodi na itawasaidia kadiri iwezekanavyo ili waweze kwenda huko, ili gharama zipungue, watu wasitoke Ligangabilili kufuata bati Bariadi. Tumeelewana ndugu zangu? Watu wakae vijijini, mabati yapatikane vijijini, watu wajenge vijijini. Sio mtu anatoka mbali huko Wampembe anakwenda kufuata bati Sumbawanga mjini au na Manyere, au anatoka Muze anafuata bati Sumbawanga mjini au na Manyere, au anatoka Kirando. Tunataka watu wapate huduma za ujenzi maeneo yao, na wawekezaji wote na wafanyabiashara wote watakaokuwa tayari kwenda kupeleka kwa wingi vifaa vya ujenzi huko, Serikali itawapunguzia na kuwaondolea kodi mbalimbali na kuwajengea uwezo kumudu gharama za kwenda kuuza bidhaa maeneo hayo. Ndugu zangu, niangalie eneo la kiuchumi la kukuza uchumi angalau kwa muktasari. Serikali ya CHAUMMA tunakusudia kutunga upya sera na sheria za kodi nchini ili kuendana na uhalisia wa kipato cha Mtanzania mmoja mmoja kwa lengo la kuwa na sera na sheria rafiki za kodi ili kuongeza wigo wa walipa kodi nchini. Aidha, serikali ya CHAUMMA itapunguza kiwango cha kodi ya ongezeko la thamani yani VAT kutoka asilimia 18 ya sasa na kuwa asilimia 12. Lengo la hatua hii ni kuwapunguzia mzigo wa gharama za maisha wananchi na hivyo waweze kuwa na ziada ya kipato kwa ajili ya kuwekeza na kukuza uchumi wao binafsi. Aidha, tutafuta ushuru wa bidhaa uliowekwa kwenye bidhaa na huduma muhimu. Lengo la hatua hii ni kumpunguzia gharama za maisha Mtanzania. Aidha, tutafuta kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye pembejeo na bidhaa zote za chakula kama sukari, mafuta, ngano, mchele, nyama na nyinginezo ili kumwezesha mwananchi kupata chakula kwa bei nafuu na hivyo kuzalisha taifa lililoshiba na lenye ziada ya chakula. Hatua hii italiwezesha taifa kuwa na watu wenye afya na hivyo uzalishaji wa uhakika utawezekana na hatimaye kuondokana na umasikini. Tuna mambo mengi. Tunaelewa changamoto nyingi ambazo wafanyabiashara wanakumbana nazo kwenye kodi. Msingi mmojawapo wa kodi ni kwamba kodi isiwe vita. Kodi ikusanywe kwa gharama ndogo. Leo wanatumia nguvu kubwa kukusanya kodi kwa sababu tunatunguliza ubabe badala ya hekima na busara. Na ndio maana hata kwenye kukuza uchumi na kukuza biashara, CHAUMMA tunasema suala la wafanyabiashara mizigo yao kuzuiliwa bandarini, viwanja vya ndege na maeneo ya mipaka mbalimbali ya nchi yetu, hilo litakuwa marufuku eti kwa sababu hana kodi ya kulipa. Mfanya biashara bidhaa zake ama mzigo wake ufanyiwe tathmini, kiwango cha kodi kijulikane, mzigo wake uachwe, atoke nje akauze, apewe siku 14 ya kulipa hiyo kodi. Unazuia mzigo bandarini, unazuia mzigo kiwanja cha ndege kwa sababu hana kodi. Hivi ukiuzuia hiyo kodi anaipata wapi? Kwa nini usimwekee utaratibu wa kutoa mzigo akauze, alipe kodi? Kodi lazima ikusanywe kwa ustaarabu. Kodi lazima ikusanywe kwa gharama nafuu. Kodi lazima ikusanywe kwa minajili ya kukuza biashara na maendeleo ya taifa, na sio kwa minajili ya sifa na madaha ya kurekodi kwenye vitabu vya kumbukumbu mapato bila kuangalia athari tunazowasababishia wafanya biashara na wawekezaji katika nchi yetu. Ndugu zangu, tuna eneo la madini ambako sisi CHAUMMA tunasema tunakwenda kutunga sheria ya madini na kuhakikisha kuwa wananchi ambao madini yanapatikana kwenye ardhi yao wanakuwa sehemu ya umiliki wa madini hayo kupitia utaratibu maalum, na madini hayo pamoja na ardhi yake ndio vitakuwa mtaji wake wa kuanzia. Leo ndugu zangu, pengine baadhi yenu hamtembei, lakini walio kwenye maeneo ambayo kuna madini, nenda North Mara, Nyamongo, Tarime, nenda Geita, nenda Bulyanhulu, Kahama, nenda maeneo mbalimbali ambayo dhahabu inachimbwa. Leo Watanzania wa maeneo yale kunufaika kwao kumekuwa ni kufanya barabara zao za vumbi zimwagiliwe maji na watu wa madini, sio kwa sababu wanawapenda sana, lakini kwa sababu wakubwa wa madini wakipita hawataki vumbi. Watanzania wanahamishwa kwenye ardhi zao, halafu wanapewa wawekezaji. CHAUMMA tunasema ardhi ulionayo ikigundulika kuwa na madini yoyote, lazima uwe sehemu ya umiliki wa hayo madini mwekezaji anapoyachimba. Baba wa Taifa alisema kwamba anashindwa kuyachimba madini kwa sababu anasubiri dunia iende mbele na teknolojia zikue, kwa sababu Tanzania hatukuwa na uwezo wa kiteknolojia kuyachimba madini yetu. Leo dunia ina teknolojia, Watanzania wa maeneo ya madini tunashindwa kunufaika na madini hayo. Tunasema yakikutwa madini shambani kwako, sio kuhamishwa, yapime, yafanyiwe tathmini, apewe mwekezaji, na wewe uwe mbia kwenye mgodi huo na ulipwe gawio la sehemu ya faida kama ambavyo wawekezaji watagawana. Hiyo ndiyo njia ya kuwafanya matajiri. Lazima tutengeneze mabilionea wetu, lazima tutengeneze mamilionea wetu. Hatuwezi kuwa watumwa Eti kwa sababu hatuna teknolojia. Ni kweli hatuna teknolojia, lakini Mungu hakupi vyote. Wewe mwenye teknolojia huna madini, na mimi nisiye na teknolojia nina madini. Lazima kila mmoja aneemeke. Tutazalisha mabilionea, tutazalisha mamilionea wa uhakika kwa kutumia sera hii ya kuingia ubia wa sehemu zinazokutwa madini na Watanzania wenyeji wanaomiliki ardhi kwenye eneo hilo. Aidha, haki kwa wachimbaji wadogo wadogo, tutawezesha wachimbaji wadogo kwa kuwapa maeneo rasmi ya uchimbaji na ambayo yamerasimishwa kwao, na hivyo kuwawezesha kutumia maeneo hayo kutafuta mikopo kwa ajili ya mitaji. Leo nenda maeneo mbalimbali ya maeneo madogo, wachimbaji madogo madogo. Nenda Chunya kule, nenda Tanga huko Lushoto Lushoto, Handeni huko, nenda huko Nyarugusu, Geita, nenda Sengerema, maeneo mbalimbali yenye madini. Wachimbaji wadogo wadogo wamekuwa kama ni watumwa kwenye nchi yao, wanahamishwa hamishwa, wanakimbizwa kimbizwa. Serikali ya CHAUMMA tutatunga sera na tutatengeneza sheria itakayofanya maeneo yote wachimbaji wadogo wadogo yarasimishwe kisheria na wapewe wachimbaji wadogo wadogo, ili pamoja na mambo mengine waweze kutumia hati hizo kuweza kujipatia mikopo, na hiyo ni njia nyingine ya kutengeneza mamilionea na mabilionea katika nchi yetu kupitia baraka madini ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia. Aidha, mapato ya madini kwa maendeleo ya wananchi, tutahakikisha mapato yanayotokana na madini yanatumika kwa maendeleo ya huduma za jamii kama afya, elimu na miundombinu. Pia kutoa mitaji kwa Watanzania masikini ili kuimarisha kilimo, biashara, ufugaji na kadhalika. Tutaweka kiwango cha 30% ya mapato yote ya madini kutumika kuwanufaisha moja kwa moja wajasiriamali. Mfuko, yani tunahitaji kuanzisha mfuko wa kukuza mitaji ya wajasiriamali kwa kuwapatia mikopo nafuu na isiyokuwa na riba ili wapate mitaji ya kujiendeleza. Ndugu zangu, leo katika nchi yetu takwimu inaonyesha kila biashara mpya ndogo inayoanzishwa katika biashara 10, moja ndio inaishi, 9 zinakufa. Yani tunaita ile startup business. Yani wanaoanzisha biashara ndogo ndogo leo zenye mitaji midogo midogo ya kuuza vitumbua, ya kuuza karanga, ya kuuza kahawa, ya kuuza nini tunaita ile karanga, mihogo, 9 zinakufa, moja ndio inabaki, ikiwemo biashara ndogo ndogo hizi nyingine. CHAUMMA tunaamini katika kulinda biashara ndogo ndogo, na ndio maana tunasema 30% inatokana na mapato yanayotokana na madini itawekwa kwenye mfuko maalum wa kulinda mitaji ya wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu leo wafanyabiashara wadogo wadogo, una mtaji wako 30,000, 50,000, laki, hukopesheki, una mtaji wako mdogo, hakuna sheria inayokulinda. Tutahakikisha biashara ndogo ndogo ambazo hizo ndizo wengi vijana tunazozianzisha zikalindwe kisheria na ziwekewe utaratibu wa kuhakikisha zinawezeshwa kimitaji ili biashara hizo zikue. Taifa lolote, wafanya biashara wadogo wanalindwa na wanaendelezwa ili wawe wafanya biashara wakati, na wafanya biashara wakati wanalindwa na kuendelezwa ili wawe wafanya biashara wakubwa, na wafanya biashara wakubwa wanalindwa na kuendelezwa ili wawe wawekezaji. Kwenye taifa letu tunaangalia wafanya biashara wakubwa tu, wafanya biashara wadogo hatuna namna ya kuwalinda. Na hiyo ndiyo sera ambayo ninaamini Masela itakwenda kutukomboa kiuchumi na kuhakikisha tuna mapato kwenye mifuko yetu. Hapo Masela ninawaomba sana tuungane mkono. Anzisha biashara iwe 50,000, iwe ya laki, serikali itakulinda ikuwezeshe mtaji utoke 100,000 ufike 1,000,000, na sio kukufanya biashara yako ife. Hakuna biashara itakayoanzishwa Tanzania na Masela ife. Nataka niwaahidi tutalinda biashara zenu, na njia mojawapo ya mapato ya kulinda na kuwezesha biashara zenu ndogo ndogo ni kuhakikisha 30% ya mapato yanayotokana na madini iende kwenye kusaidia Masela kwenye biashara zao. Ndugu zangu, maeneo ni mengi. Kuna eneo la maliasili na utalii ambako CHAUMMA tunakusudia kupitia upya na kuimarisha sheria zinazosimamia matumizi ya maliasili kama vile sheria nambari 5 ya wanyamapori, sheria ya misitu, sheria ya ardhi na sheria nyingine na sera zilizopo ili kuhakikisha usimamizi shirikishi na endelevu wa misitu, wanyamapori, rasilimali za maji na bahari. Yako mambo ni mengi, lakini pamoja na hayo tunakusudia kuweka mikakati madhubuti Ya kudhibiti migogoro kati ya wananchi na wanyamapori. Leo ndugu zangu, migogoro ni mingi. Watanzania wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi na wanyamapori wamekuwa ni watumwa kwenye nchi yao. Nenda Nachingwea kule, wanasumbuliwa na tembo kila siku. Nenda Maswa, pori la Maswa, Meatu wanasumbuliwa. Nenda Busega, mkoa wa Simiyu, wananchi wanasumbuliwa na tembo kila siku. Sisi tunaamini uwezo wa kudhibiti huo tunao, na namna mojawapo ni kutenga maeneo maalum ya hifadhi, lakini pia kutumia teknolojia za kisasa kama vile kutengeneza uzio maalum wa umeme unaowazuia wanyama kutoka kwenye maeneo yao yanayoishi na kuja kwenye maeneo wanaoishi wa Tanzania. Duniani watu ndivyo wanavyotumia. Lakini pamoja na hiyo, kwenye eneo la wanyamapori tutatoa fidia pale mnyama anapoharibu mazao au rasilimali ya Mtanzania. Sio kwamba Mtanzania tembo amekuvamia halafu wewe ndio unabebeshwa mzigo eti wewe ndio umemchokoza tembo. Namchokozaje tembo mimi? Haiwezekani, huo ni uonevu. Ndugu zangu, maendeleo ya kilimo na mifugo. Nizungumze kidogo kilimo, kwa sababu kilimo ndio msingi mkuu wa haya tunayoyazungumza ya kwenda kuzalisha ajira kwenye nchi yetu ni kilimo. Nimekuwa nikiwaambia watu maeneo mbalimbali, matajiri wakubwa duniani wanatokana na kilimo au kitu kinachoitwa real estate na sasa teknolojia. Hata Tanzania hapa, taja matajiri, nenda katafute matajiri wanaoongoza na wanaojihusisha na bidhaa za kilimo. Utamkuta Zakaria kilimo, Bakhresa kilimo, Mohamed Dewji kilimo, sijui nani kilimo. Watu wanajihusisha na kilimo. Kilimo ndio kinachozaa mabilionea duniani. Na mimi nimekuwa nikisema kila siku, na huko mikoani nimepita, nimewaambia Watanzania wenzangu, kama kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia ni ardhi. Tunakimbia kwenda kukopa kununua ndege, tunakopa kujenga madaraja, tunakopa kununua mashangingi. Hatuna sababu ya kwenda kukopa kutafuta ardhi, tunayo, tuitumie kuondoa maskini wa Mtanzania. Hatuna sababu. Nchi yetu inakaribia milioni 29 ya ardhi inayoweza kutumika kwenye kilimo. Kilimo kikiwa ndio nguzo kuu ya uchumi. Leo serikali za CCM zinawekeza asilimia isiyozidi 2 ya bajeti ya taifa kwenye kilimo. Kilimo ambacho hatuazimi ardhi, hatukopi ardhi, hatuna World Bank ya kutuwekea sharti la ardhi, hatuna mtu yoyote. Ardhi ni ya kwetu, Mungu ametujalia kila pembe ya nchi hii. Na wengine labda mzunguki. Nchi imezungukwa na ardhi bora. Anzia kusini huko, ardhi nzuri. Nenda kaskazini, ardhi nzuri. Nenda magharibi, ardhi nzuri. Nenda mashariki, ardhi nzuri. Tanzania ni nchi ambayo kila aina ya mazao yanayopatikana duniani yanapatikana kwenye nchi yetu. Ukiitaka korosho na ufuta utaipata Lindi na Mtwara. Ukizitaka mbaazi utazikuta Lindi, utazikuta na Karatu. Ukitaka ufuta utaupata. Ukitaka sijui dengu utazipata. Ukitaka sijui hiliki mdalasini, nenda Morogoro, Matombo yamejaa. Ukitaka mpunga nenda bonde lote la Rukwa lile, anzia kule Muze mpaka huku kote huku Kilia Matundu, bonde lote ni la kilimo, Mungu ametujalia. Igunga mnaosafiri kwenda Mwanza, bonde la Igunga ambalo dunia imefanya utafiti na imesema bonde la Igunga tu unaweza kuzalishwa mpunga nchi hii ukalisha bara zima la Afrika. Nenda Dodoma, bonde la Bahi, mpunga mtupu. Nenda huko Kahama, nenda Ipinda kule Kyela, ni mpunga mtupu. Nchi hii tunashindwaje kuweka dhamira ya dhati kuwekeza kwenye kilimo tukaachana na umaskini? Chakula ni bidhaa mojawapo inayoongeza mfumuko wa bei kwenye nchi yoyote. Ni chakula. Chakula kikiwa adimu, bei inapanda. Bei ikipanda, uwezo wa Tanzania kujihudumia unapungua, uwezo wa kujiwekea akiba unapungua. Ndugu zangu, tutawekeza kwenye kilimo cha umma sio chini ya 10% ya bajeti ya nchi itapelekwa kwenye kilimo. Tuondokane na umasikini, tutengeneze ajira, tutengeneze heshima na utu wa nchi yetu kwa kuwa na chakula cha uhakika. Hatuhitaji kupiga danadana.
Na mimi nimewaambia Masela, nimewaambia nitavaa suti siku na kwenda kuapa bungeni, nitavaa suti siku na kwenda kuzindua bunge bungeni, nitavaa suti siku na kwenda kuapa uwanja wa Taifa hapa. Maana najua Masela mkija lazima mnikute nimependeza, si ndio? Na nitavaa suti siku na kwenda kufungua bunge, na nitavaa suti siku napokea marais wenzangu wa kigeni wanaoitembelea Tanzania. Zaidi ya hapo Masela nimewaambia nitapiga t-shirt na jinzi na raba mtaa kwa mtaa, bonde kwa bonde, tulime kwenye nchi hii. Na hilo Masela siwatanii. Hilo siwatanii. Na bahati nzuri nina makamu wa rais jembe kweli kweli, atakaa Ikulu aiangalie nchi. Nitapiga t-shirt na raba mchaka mchaka mpaka kieleweke. Hivi tuone nini kinachoshindikana kwenye nchi hii. Ni nini kinachoshindikana? Ndio maana kote nilikopita washikaji wameniambia Msela songa mbele. Huu ni mwaka wa Masela. Masela tukakalie kiti cha Ikulu tukafukunyue kule. Hivi kwa nini Masela tunapigika kimaisha apechi ya lolo? Tatizo ni nini huko Ikulu? Nenda Msela mwenzetu ukatuambie kuna nini huko. Au watu wa Dar es Salaam hamtaki? Watu wa Dar es Salaam ni Masela au wale wale? Tunakwenda na Masela au wale wale? Nipeni Msela Ikulu nikainyooshe hii. Hii nchi inanyoka hii. Ndugu zangu, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini itoshe kuambia tunamaanisha. Chaumma tunamaanisha. Nimalizie kwa mambo mawili labda. Tehama. Tunataka tuwekeze kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano. Ndiko dunia iliko leo. Vipaji vinaibuliwa kwenye tehama. Ujuzi unapatikana kwenye tehama. Kupitia tehama tuna uwezo wa kutengeneza ajira nyingi kwenye nchi yetu. Kulinda vipaji, kutengeneza nyumba maalum za kulinda vipaji vya sayansi na teknolojia na kuviendeleza na kuvikuza, na sio kuvipuuza na kuishia kupiga navyo picha. Ndugu zangu, mambo ya miundombinu yapo, lakini nimalizie kwa michezo. Naona muda umeisha na muda umeenda kweli kweli. Nimalizie michezo alafu niwaambie siku 100 tunakusudia kufanya nini. Tutahitimishia hapa. Mambo ni mengi na mengine tutaendelea kukutana nayo. Leo tunazindua, si ndio? Msela nikimaliza hakuna kulala. Nikimaliza leo naingia nyumbani namwambia Bi Fauzia nipe baraka na kuacha hivyo, si ndio? Kesho niko Kilindi, nikitoka Kilindi Handeni, nikitoka Handeni Korogwe, nikitoka Korogwe mwanaume namaliza kesho Muheza, namtumia salamu mwana FA nakuja huku. Kesho kutwa ngoma ni Mkinga, Pangani, namaliza na Tanga mjini pale. Hii Tanga hii iliyoshindikana na CCM mpaka watu wanaimbia Tanga kunani? Tanga itanyoka tu ile. Tanga itasimama tu ile, si ndio? Nikitoka Tanga nachoma Kilimanjaro, Hedaru Hedaru hapo, Same, Makanya, Mwanga, naingia zangu Rombo, Vunjo, Moshi vijijini, Hai, Moshi mjini. Nikitoka hapo mzee naingia Arusha, Arusha Mara, Mara Simiyu, Mwanza, Geita. Ngoma hii tumewaambia tutawachungulia hapa. Hakuna anayebeba vidonge vya pressure hapa. Tuko sawa sawa Masela. Si ndio? Hakuna anayebeba dawa za pressure hapa, si ndio? Wanifuate tu waone. Mimi nitakuwa nawachungulia tu nyuma, mnakuja. Si ndio? Suala la diplomasia. Chaumma tunaamini katika uraia pacha. Hatuna sababu ya kuhofia uraia pacha. Ziko nchi ambazo leo zinapata maendeleo makubwa kwa kuthubutu kukubali uraia pacha, si ndio? Na sisi tunaamini katika uraia pacha. Na pia tutatengeneza kitu kinaitwa Diaspora Investment Fund ili kusaidia Watanzania wenzetu wanaoishi nje kuweza kuwekeza nyumbani na matunda yake yapatikane nyumbani na sio wanamaliza pesa wakiwa nchi za nje, si ndio? La mwisho Masela kuhusu michezo. Michezo, si ndio? Nini? Mimi haya sasa mimi ninawaahidi. Kuna watu walikuwa wanatoa sijui goli moja 20 20, si ndio? Mimi nawaambia sio goli. Ninawahakikishia Watanzania Serikali itabeba gharama zote za klabu ya Tanzania itakayoshiriki klabu bingwa Afrika, gharama zote hadi kombe lije nyumbani hapa. Salum Mwalimu siendi kununua goli. Salum Mwalimu nakwenda kufadhili timu nzima ikiingia. Na hapa hebu tusikilizane kwanza. Wale wenzangu si mpo? Wenzangu mpo sio? Sasa tukapambane sisi ndo twende, si ndio? Manake kutoa hizi fedha kwa mtani atakuwa maamuzi magumu, itakuwa ni kisu tu kimegusa mfupa, si ndio? Kwa wale wenzangu wale, twendeni. Serikali ninayokwenda kuiongoza ya CHAUMMA itabeba gharama zote za ushiriki wa klabu ya Tanzania. Tumechoka kuwa watazamaji, tumechoka kuwa wanung'unikaji. Ndani ya miaka 5 nataka nilete angalau miaka 2 klabu bingwa Afrika ije Tanzania hapa. Tumeelewana? Ndugu zangu, nihitimishe kwa kuambia nina dhamira. Na mimi nimeishi maisha ya kawaida kama nyinyi. Niliwaambia mwanzoni nitamzungumzia Bi Fauzia Ismail.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC, ni katika mkutano wa ufunguzi wa kampeni wa chama cha CHAUMMA ambapo